Mwigizaji maarufu wa filamu wa kike nchini Yvonne Cherrie au Mona Lisa aongea na E-newz kuhusu waigizaji wa filamu nchini kujituma zaidi ili kuweza kufikia hatua zaidi kimataifa ili kuweza kuuza kazi na kushindana na soko la nje.
Sio tu tubaki kufanya Tanzania, movie zetu za Tanzania, lakini pia tuwe tunawashirikisha watu wa nje. Na hata kabla Steve hajafariki tulikuwa tuna mpango wa kumshirikisha msanii mmoja wa Ghana kuja Tanzania. Tukitaka kwenda kimataifa lazima tuwashirikishe wenzetu. Kama hata movie yangu ya mwisho nilofanya Binti Nusa, nilimuita Ken Nambani wa kutoka Kenya, Baraza, kuja hapa. Kwa hiyo hata na Wakenya pia wafanye hivyo, watuite. Unajua tukibadilishana hivyo ndo soko letu litakuwa zaidi.
Pamoja na hayo, Mona Lisa aongelea pia kuhusu siri ya picha pamoja aliyopiga na marehemu Steven Kanumba kwenye t-shirt yake.
Hii picha ilikuwa kwenye tuzo za Mini Zif, walifanya pale Mini Zif red carpet. Ndio hivyo, chizi wangu ndo alikuwa hapo. Tukasema acha tupige picha kama kawaida yetu, na hii ndio ilikuwa picha ya mwisho kupiga mimi na yeye.
Aidha, Mona Lisa ni mpenzi wa kujichora tattoo na kusita kueleza maana ya alama yake aliyojichora kwenye mkono wake. Na je, unamfahamu vilivyo Mona Lisa? Yeye anajizungumzia vipi?
Hii ni Rose bwana. Mi ni ua, alafu hii ndo star pale. Sasa niongee nini tena zaidi? Yvonne Cherrie Mona Lisa ni mama wa watoto wawili. Kwa hiyo na kazi nyingine nimejiajiri ya umama nyumbani. Alafu napenda sana kupika, sababu napenda sana kula vizuri. Sina stari nyingine zaidi ya kula mimi, sababu mimi sio mnywaji wa pombe. Kwa hiyo ni hivyo, pia ni mtunzi na vile vile ni mwongozaji wa filamu.
So ni kipi kipya ambacho utanipa na mimi siwezi jipa? Si eti nakutesa, no, ni hali ya maisha. So ndugu yangu makinika, naona
Msanii Jua Kali amedondosha ngoma nyingine ya kolabo akimpa shavu mwanadada Sana, kazi ambayo inafunika kolabo maarufu iliyotangulia ya wawili hao inayojulikana kama Kwa Heri. Sana ambaye mbali na usanii mtangazaji wa radio alifunika na kuonyesha kipaji chake halisi katika muziki, na katika video ya kazi hii amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuvaa uhusika mzima wa mtoto wa geti kali ili kufikisha ujumbe waliokusudia. Wimbo huu ni maalum kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe vijana wote ambao wanashindwa kuwa na mahusiano mazuri na wapenzi wao, na hapa E-newz inakupatia nafasi ya kuona kipande tu cha video kali ya wimbo huu.
Eti twende huko nyuma ya kale, yaonekana hatuelewani, mpaka uhakikishe una mali. Hey, yeah, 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 yeah.
Mtoto mrembo, mtoto.
Hey yo, this is Dominic Nyalifa, niko na mwigizaji hapa maarufu sana Afrika Mashariki. Yeah?
Yvonne Cherrie au Mona Lisa,
Yeah, pamoja tunaangalia E-newz ndani ya EastAfricaTV. Burudani ni
sehemu ya maisha.
Hala 5 yo. Yeah, unaangalia East Africa TV, your number one youth channel. Ni mimi Dominic Nyalifa. Asanteni sana kwa picha zenu nzuri za Hala 5. Na kama kawaida basi kwa video Hala 5 yetu tunaye hapa kijana mmoja ambaye anaifagilia sana tinga ili kali kwa vijana. Tumcheki mshikaji.
Hala, it's your boy Jesse Mlaki. Unaangalia E-newz na Dominic Nyalifa na EATV, the number one youth channel. Hala, jipange.
E-newz imeletwa kwenu.